Je, nini wakijua kuhusiana na kabila la Wakurya? Wakurya ndiyo kabila ambalo huona vita kama mchezo, na kuua wakati wa vita ni kama kucheza tu, na usiombe ukutane nao wakiwa na hasira. Ila ni watu wema sana wakati wa amani, usipowachokoza hawana ubaya na mtu. Ila ukiwakosea bila kujua, huwa wanasamehe kabla hujaomba msamaha. Ila ukiwakosea makusudi hawana msamaha kabisa. Wakurya ni watu ambao hawasalimu amri ukionyesha kuwashinda. Huenda kujipanga upya na kutafakari ni jinsi gani watashinda, na si watu wa kukata tamaa kabisa. Abakurya au Wakurya ni kabila la watu wanaoishi katika wilaya ya Rorya, Tarime na Serengeti kwenye mkoa wa Mara, kaskazini mwa Tanzania, na katika wilaya za Magharibi na mashariki mwa mkoa wa Nyanza, katika sehemu ya kusini mashariki ya Kenya. Mnamo mwaka wa 2005 idadi ya Abakurya ilikadiriwa kuwa ni watu 990,000, ikiwa ni 430,000 wanaoishi nchini Tanzania na 260,000 nchini Kenya. Lugha yao ni Kikurya. Mtazamaji wa Master TZ Online TV, kama ulikuwa bado hujasubscribe kupitia akaunti ya Master TZ, basi huu ni wakati sahihi wa kubonyeza neno hapo chini limeandikwa subscribe, ndipo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote kutoka Master TZ. Na ili uendelee kusikiliza hii makala fupi au historia fupi kuhusiana na hawa watu ama hili kabila la Wakurya, basi usisahau kabisa kubonyeza hiyo alama imeandikwa subscribe, na utaendelea kusikiliza hii historia fupi ya Wakurya. Abakurya ni wakulima na wafugaji, huku Abakurya wa nchini Kenya wakitegemea sana kilimo, nao wa nchi ya Tanzania wakitegemea sana ufugaji. Kilimo cha asili walikuwa wanalima ulezi, mtama na viazi tu kwa ajili ya kutengeneza togwa na pombe. Mazao mengine yalianza kulimwa miaka 1900 baada ya Wajerumani kuhimiza kilimo. Wakurya hawapendi kutawaliwa wala kuonewa. Hivyo walikuwa na siagi lika ya vijana kwa ajili ya ulinzi na usalama. Hivyo utumwa haukuwaathiri sana, ila kupenda kwao vita walijiunga sana na jeshi KAR, King African Rifle, kupigana vita ya kwanza na ya pili na ya Uganda. Abakurya wanafanana na Wakisii wa nchini Kenya kwa lugha na umbile. Wanadhaniwa walikuwa kundi moja hadi waliposhambuliwa vikali na Wamasai mnamo karne ya 19 na kusambaratishwa katika maeneo tofauti tofauti. Lakini kuna lika ambalo liliandaliwa likapewa mafunzo ya kivita ili kukabiliana na Wamasai kwa kutumia pinde na mishale, ambapo walifuata Wamasai na kuwaua kwa wingi. Ndipo ukawa mwisho wa vita yao kati ya Masai na Wakurya. Pia eneo la mbuga la Serengeti na Masai Mara likapatikana baada ya Wamasai kufukuzwa hadi Arusha. Ndipo Wakurya wakaweka makao yao ya kudumu eneo hilo na kuendesha shughuli zao za ufugaji na kilimo. Utengano huo ulisababisha kuwepo kwa daraja mbili. Wakurya ni watu wenye upendo sana wakati wa amani, hukubali kukaa na wageni na kuchukuliana kama ndugu, na hii ilipelekea kuwepo Wakurya wenyeji wenye asili ya makabila jirani. Mfano, kuna Wakurya wenye asili ya Wajaruo, Wasukuma, Wamasai na kadhalika. Lakini je, wajua kama Abakurya wamegawanyika katika makabila madogo madogo ama koo 16, ambazo baadhi ya koo hizo ni Nyabasi, Bakira, Bairege. Lakini kuna Bagumbe, Batimbaru, Banyamongo, Bakenye, Basimbiti, Basweta, Barenchoka, Baremeni na mengineyo. Makabila haya madogo yote yapo pia katika kabila za Wakisii nchini Kenya. Kabila la Wakurya pia linakabiliana na kabila la Wazanaki katika mkoa wa Mara nchini Tanzania. Itikadi zao kadhaa zinafanana.
Asili la Wakurya. Asili ya Wakurya ni Misri. Je, wajua baadhi ya majina ya Wakurya? Baadhi ya majina ya Wakurya ni kama Chacha, Mwita, Mara ambayo inamaanisha pombe, lakini Masero ambao ni ngozi, Mseti, lakini Wangwe, Matiko, Wambura, Magesa, Nyamuhanga, Limiowesiko, Mseti, Roba Mniko, Waitara, Turuya na kadhalika. Pamoja na hayo, Wakurya wana historia nyingi zaidi. Bado nataka niwaelezee kuhusiana na baadhi ya majina. Wakurya wana majina 6 ya wazaliwa wa kwanza, matatu ya kiume, matatu ya kike. Naanza na ya kiume, Mwita, Marwa na Chacha. Nitamalizia na ya kike, Gati, Boke na Robi. Hao ni baadhi ya majina ya kwanza ya Wakurya. Mwita asili yake ni Uguita, yaani kuua ama kifo. Wakurya kitu kinachowashinda kupambana nacho huamua kukienzi. Kifo kinawashinda wakaamua wakienzi kwa kuwapa wazaliwa wa kwanza jina hilo, ili tu familia wenye changamoto waweze kukienzi. Chacha asili yake ni zimekuja, ni jina walilopewa watoto wa kiume waliozaliwa wakati wa ng'ombe zimeibwa au zimeletwa toka Umasaini au Usukumani. Wakurya huamini ng'ombe wote ni wao, hivyo ni kama waliporwa. Kwa hiyo vijana walipoenda kuiba ilikuwa sio kuiba, ila kuzifuata na kuzileta zimekuja nyumbani kwao. Marwa. Marwa ni pombe iliyoandaliwa na kunyweshwa kusherehesha ng'ombe zilizoletwa. Majina ya wanawake Boke. Boke ni asili, manake kitamu, kitu kinachopatikana bila jasho na kinacholeta vitamu. Hupewa mtoto wa kike kwa sababu huleta ng'ombe bila jasho, ni baraka kwa familia. Linganisha ng'ombe anazoleta Boke na zile za kuiba zinazopatikana kwa kumwaga hata damu. Kwa hiyo ni asili tu. Robi. Robi hutokana na neno Erhob Erobiro. Hii ni shangwe inayofanywa na wanawake na wanaume kufuatia tukio zuri linalofurahisha ng'ombe zilizoibiwa, kushinda vita, kukabiliana na wanyama wa asili au wakali, simba na chui. Shangwe hiyo ikifanywa na wanaume pekee huitwa Ingolila. Gati. Gati hutokana na neno la kimaumbile, yaani umbile la mwanamke, uke. Hiyo gati maana yake ni ogotia, ikimaanisha kupasuka au kati, kwamba wamepasuka ndo maana wamebeba ujauzito. Hii ni jina la kuienzi umbile la wanawake. Nimalizie na mila na desturi za Wakurya, nikianza na ndoa. Baadhi ya ndoa kwa Wakurya, ya kwanza ni nyumba nthobu. Hii ni aina ya ndoa ambapo mwanamke aliyezaa watoto wa kike tu, ili atakapokufa baadaye nyumba yake isitoweke, huamua kuoa binti wa kuendeleza uzao wa nyumba yake. Basi aina ya pili inaitwa nyumba mboke. Ni kama mwanamke hakuzaa kabisa, iwe binti wala mvulana, huyu huoa ili apate uzao. Nyumba ntune ni kama kijana alizaliwa kwao na vijana wengine au peke yake, lakini bahati mbaya akafa kabla ya kuoa, hasa kama alikuwa amepita umri wa utoto, ubulisia. Hivyo familia hukaa na kupanga kuoa mke wa kufuata ama mke wa kufufua jina la kijana huyo aliyekufa. Nyingine ni hii inaitwa nyumba nyana. Ni aina ya ndoa ambayo mwanaume aliyeoa ni taira au kilema au zezeta. Kwa kuwa jina la mwanaume halipotei Ukuriani, basi ndugu wa familia huombwa kuoa na kuzaa watoto, lakini watoto ni wa huyo kilema ambaye kwa kawaida anakuwa hawezi majukumu ya kutungisha au kulea mke na watoto. Aina nyingine inaitwa nyumba nguru. Inatokea kama familia haikubahatika kupata mtoto wa kiume mapema, lakini baadaye akazaliwa Wazazi wakiwa wazee na wamekata tamaa, huyo mtoto huolewa mwanamke ambaye huja kuzaa kuendeleza uzao wa mtoto huyo. Akikua huchagua aidha kukubali huyo mke au vinginevyo, lakini mwisho wa siku ni familia yake. Aina nyingine ya ndoa inaitwa eteto. Ni aina ya ndoa ya kawaida. Mwanaume anaoa mke wake au mke wa pili, okohoreka. Ikumbukwe kuwa awali mwanaume wa kuoa aina ya ndoa hapo juu ni yule aliyechaguliwa kutoka kwenye ukoo au familia ya wahusika. Na hii ni namna ya kuoa. Namna ya kuoa ilikuwa ukiwa mkubwa, baba yako anakuambia uoe, hivyo wazazi walikuwa na jukumu kubwa kukuchagulia mchumba na kulipa mali. Ila kama wewe mwenyewe umempenda binti ukawaambia wazazi wakamkataa, inabidi utafute mahari umtolee, na inakuwa chanzo au mwanzo wako wa kujenga nyumba yako na kuhamia. Ila kama wazazi watataka ujenge, walikuwa wanakugawia mali za kuanzia maisha. Mara nyingi Wakurya walikuwa wanaanza kujitenga kuanzia kijana mkubwa hadi wa mwisho. Anabakia na wazazi kwenye eneo husika. Binti wa Kikurya akitaka kuolewa, aidha unaweza kuongea naye mkakubaliana, halafu na kwenda kuongea na wazazi wakakupangia mahitaji ng'ombe wangapi, ama watakupangia wanahitaji ng'ombe wangapi. Kama una uwezo wa kutoa mahari hiyo, basi unapanga harusi. Ila kumtorosha binti wa Kikurya ilikuwa ni kosa kubwa sana, na unakuwa umekosea ukoo mzima. Hivyo huamua kuja kuchukua mahari kwa nguvu, na kama hauna kitu unachezea kipigo. Na hii ni asili ya Wakurya. Basi kama huja subscribe, na ukumbusha tena, bonyeza alama hapo chini imeandikwa subscribe, na utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ Online TV.